Hatimaye Diamond Platnumz naye amefunguka baada ya video ya wimbo wake Mtasubiri aliyomshirikisha Zuchu kufungiwa kuchezwa katika media ama vyombo vya habari hapa nchini Tanzania kwa kile ambacho mamlaka ya mawasiliano Tanzania imedai kwamba ina ukakasi kutokana na ile scene ya Zuchu akiwa kanisani. Kupitia ile barua ya wazi ambayo Zuchu ameiandika, ambayo nimeshaweka story yake hapa, Diamond Platnumz amecomment katika posti zote hizo mbili akiandika haya: najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitwerk ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikiss ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita, ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishoot videos na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwawakilishia taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia, inshallah. Diamond kaandika kwa uchungu kweli hapa, lakini ndo hivyo. Niambie katika sehemu ya comment.